Hello.
Hello love, mambo?
Poa.
Wait. Hey, hello. What? Bwanangu anakuita love.
Si unaona nikaa naweza kufanya kitu kama hiyo?
After all these years.
Unaona kaa naweza kufanya kitu kama hiyo?
After all these years. Naona ni kama unaweza nifanyia amani kitu.
Hizo miaka zote tumekaa pamoja.
Ngoja, nyamaza. Usinipandishe hasira. After all these years. Unaziita years. Imagine hadi nashindwa, should I beat you? Should I kill you?
Down.
Sikujua. Hata ingekuwa mtu wa nje. Sikujua wewe
Bestie, si utulie.
of all people you.
Bestie, siwezi kufanyia hivyo.
Huwezi nifanyia hivyo.
Nakwambia
Yaani hadi umejua kwenye tumetoana na yeye. Unajua everything mpaka mimi nikishika ball. Unajua struggles. Shit.
bestie.
Don't you dare follow me. Niache, acha kunifuata ni nini?
Ukisumbua sumbua ukitaja taja mimba. Ndio nitakuwaje sure mimba ni yangu?
Unataka kukua sure?
There is a time kwanza ulikuwa unalala nje sana wewe.
Mimi hakuna siku nishailala nje. Wewe ndio ulikuwa unaendanga kazi unaniacha.
Na kuna time sijui mwezi gani, sijui mara wewe umeenda job, sijui una au kuna rudi.
Si nilikuwa naenda night shift.
Nitajuaje bole?
Unataka kujua ni yapi?
Sijui bora tu. Sababu mbona
Nimemalizana na wewe juu siwezi endelea na mtu mwenye hajiheshimu.
na mbona unaleta sasa hizo story mingi au unatuleta sijui hawa watu wa nini hapa?
Mimi sijawaleta. Nimekwambia walitupata kwa barabara na wakasema ndio kuja.
Na si mngemalizia nao huko barabara. Kwani mimi nilikuwa kwa barabara na nyinyi?
Tungemaliziana nini? Na juu sasa nyinyi mkianza mbona mko mnataka kuniambia?
Ama huku kuniharibia jina ama
Unaona na hapa ni court.
umekuja kuniharibia jina?
Ulijaribia jina the day that you decided to work with my friend. Hapo ndo penye uliharibu jina.
Yes guys, tuko hapa hivi na Eva na one of mgeni wake, sijui jina lakini tutamjua leo. So guys, thank you so much for 16K subscribers. Tunaelekea 20, tuzidi kusubscribe. Tueletee, lakini niliwa promise tutawaletea two bangers in a days, but dogo tu kumekuwa na shida, but very soon nitaanza kuwaletea mbili mbili. So hapa niko na Eva and mgeni wetu hapa nitajaribu kumuuliza maswali mbili tatu nijue yeye ni nani, maybe ni ndugu ya Eva ama ni kazini yake, tuwezi jua. So thank you so much guys, tuzidi kuwatch and let's share this video iende viral, na pia msisahau kusubscribe, ambia friends waweze kusubscribe, wazidi tu pia kushare share kwa mabeshte zao, tuweze kugonga 20K before the end month, end year ikiisha, tumefika 20K subscribers. Eva, kwaje?
Niko poa.
Fresh. Last time ulienda na ule auntie. Maisha inakupeleka aje kwa auntie?
Naweza sema iko afadhali, si eti iko vile, but iko afadhali cause at least niko na amani.
Uko na amani pale? Hakuna shida yote unapitia?
Hakuna shida tu. Niko hustle tu pale na pale, tupate food nini.
Sasa okay.
Yeah.
Okay, niko na big man hapa. Mambo?
Poa poa.
Uko fresh?
Kwa fiti.
Sasa bro, mimi okay, mimi kwanza wacha nijiintroduce, mimi naitwa Raf. Yeah, mimi ndo nafanyaga hii show inaitwa Thee Raf Show. Na nilipewa namba yako na Eva hapa. Nikajaribu nikutafute na leo ndio tumekupata sasa. So nimekuita hapa angalau nikuulize maswali mbili tatu. Na sikujui vizuri unless mimi labda nakujua juu tayari tulishaongea kwa simu, lakini kuna wengine pale nje hawakujui vizuri. So how are you related na Eva?
Okay, Eva naweza sema ni demu yangu.
Ndugu yako?
Yeah.
Si wife?
Si wife juu hakuna kitu imeshakuwa official bado.
But alisema you are the husband. Wewe ni husband wake, mmeka 5 years.
Okay, kusema tu ukweli, sahii mtu kuwa husband na wife lazima the official Mahari nini nini ishakubaliwa, si ni kweli?
Ni kweli, ni kweli.
Which is ni unfortunate, si bado hatujafika hapo. So naweza weka tu kwa demu yangu.
Wewe kwani uko Kenya gani wewe?
Ati?
Uko Kenya gani wewe? Kwa hivyo hiyo wakati wote yenye tulikuwa tunakaa kwa nimekaa kwako hadi nikapata ball tulikuwa tu girlfriends. Okay. Sawa.
So mmekaa 5 years, kwani hiyo mmekuwa tu girlfriend for 5 years, girlfriend wake?
Ni saa hii ndio nasikia akisema si ni girlfriend, ndio namsikia.
Sasa okay, huyu alikuwa kwa vile umesema sawa, huyu alikuwa girlfriend wako maybe, siwezi jua. So there is something inaendelea hapa yenye hatujui kama ni kweli ama nini. Kuna rafiki yake huyu, rafiki yako alikuwa anaitwa nani?
Natasha.
Natasha. Unajua Natasha vizuri, rafiki yake huyu?
Ndio.
Unamjua?
Yeah.
Sasa kuna issue fulani imetokea kwamba una date rafiki yake Eva. Ni kweli?
Yeah, ni ukweli hakuna juu yenye ilisha happen isha happen. Yeah, siwezi kataa.
Isha happen, isha happen. So you are okay with that?
Okay, yeah, naweza sema okay. Juu pia mi niko na reason zangu za kusema I'm okay.
Labda tuweze kujua hizo reason zako. Unajua kila mtu ako na sababu yake. Unaweza kuwa umefanya kitu mbaya ama labda Eva amefanya kitu mbaya ndio maana ukaamua kuendea rafiki yake, kitu kama hiyo.
Okay. Unasema unaitwa Raf.
Mimi naitwa Raf, ya.
No, Raf, si wote ni wanaume, si ni kweli?
Ya, ni kweli.
Na okay, mi Eva nilikuwa nampenda, si ati nini. Of which hadi there's a time some years back nilikuwa nimeplan tuende kwao. But it's unfortunate wazazi wake wanidai, hawanitaki.
Okay.
And huwezi kaa na kitu ya mtu na mwenyewe hajakupea idhini ya kukaa nayo, si ni kweli?
Ya, ni kweli.
So mi hakuna like vile hao wazazi wa madamu walinikataa, manze, I was so much heartbroken. Juu in this world yenye tuko nayo, tuko saa hizi, without authorization ya wazazi hakuna mahali mnaenda, si ni kweli? So ndio maana
Piga pause. Najua unanishtua, unanishangaza sana.
kwani
After wazazi wangu wamekwambia haiwezi. Si nilikwambia mimi ndio nakupenda. Si mimi ndio tulikuwa tunakaa na wewe ama ni ulikuwa unakaa na ulikuwa unataka ukae na wazazi wangu?
okay, vile tu nilisema mara ya kwanza, hakuna vile unaweza kaa na kitu ya mtu na hajakupea idhini, si ni kweli?
Sasa mimi ni kitu.
Hiyo ni kama hiyo ilikuwa tu example, haikuwa ushike feelings.
Mimi ni kitu. Nishike feelings nini? Mimi niko tu na swali kwako. Sikukwambia nitaongelesha wazazi wangu na najua hiyo ilikuwa ni temple tu.
Umejaribu mara ngapi na umekataa?
And I was still trying. Na saa hizi hata walikuwa na hadi nachoka na yeye. Wazazi hata walikuwa wameanza kunisikiza. Lakini sasa wewe ukoona tu best ni kutembea na best yangu. Venye sasa ulitembea na yeye, unadhani mamake atakubali? Kwanza mamake ajue ulikuwa na mimi. Unadhani atakubali?
Okay.
Ukienda kwa kina huyu msichana, nataka tu nijibu. Ukienda kwa kina huyu msichana, uko sure 100% sure wazazi wake atakubali?
Wazazi wake already washanikubali, so
Wazazi wa gani? Bravo, jipe hopes. Kumbe mimi ndo nimeishi na huyo dem na tumelelewa pamoja. Na hakuna vile mamake atasikia umeniacha na ball, ha? Uende utembee na msichana wake na akubali. Hiyo forget. Umesikia? Sasa juu ulitumia mamako picha. Mamako akakubali, ukadhania mamako sasa amekuwa mamake huyo msichana. Mama Natasha haezi. Bet you me. Endeni.
umechukua assumption ya wazazi wako unaweka kwa wazazi wa watu wengine.
Hakuna mwenye nimeweka. My friend, nimekwambiaje? Nimelelewa na huyo dem. Si mimi ndo nilimleta home. Mimi ndo nilimleta kwa nyumba ama ni wewe? Swali. Mimi ndo nilimleta okay.
Kwa hiyo nyumba ya girlfriend na boyfriend, nani alimleta, wewe ama mimi?
Mimi kwani nilikwambia umlete?
Na mimi sijakuuliza ama uliniuliza nimlete, nimekuuliza ni mimi ndio nilimleta ama ni wewe? Mimi ndio namjua toka utotoni and I know his parents. Sawa, najua wazazi wake. Na kama your mom, hujaambia your mom ulipeana mimba nje. Hujaambia wazazi, yeye mwenyewe hajaambia bado wazazi wake already sahii nishawapigia simu na nimewaelezea everything A to Z.
Kwanza mimba umeshinda ukisumbua sumbua ukitaja taja mimba. Ndio nitakuwaje sure mimba ni yangu?
Unataka kukua sure?
There is a time kwanza ulikuwa unalala nje sana wewe.
Mimi hakuna siku nishailala nje. Wewe ndio ulikuwa unaendanga kazi unaniacha.
Na kuna time sijui mwezi gani, sijui mara wewe umeenda job, sijui una au kuna rudi.
Si nilikuwa naenda night shift.
Mimi nitajuaje ball?
Unataka kujua ni yako? Nimekuuliza tu swali. Do you want to prove it ni yako? Swali jibu.
Ndi
Unataka kuprove ni yako?
na si ndio? Naweza kuwa na unaniwekelea vitu nyata si zangu hapo.
Sawa. Unataka to prove. Si unataka to prove. Twende kwa chief tuandikishane, twende DNA. Niko radhi. Twende DNA. Sisi yako. Si umeshinda ukirukisha mdomo. Unajua Raf, mimi ushangaa na wanaume. Mbona wanaume mnaonanga ama okay, na binadamu, acha niseme ni binadamu. Ati mimi nikifanya makosa naona pia huyu anafanya hiyo makosa. Mbona inakuanga hivyo?
Watu ni different, si wote.
Juu hiyo ndio Kenya anajaribu kufanya hapa. Sasa juu yeye alitembea na beshte yangu anaona pia mimi nakaa kutembea nje. Niko radhi Raf. Ha? Tuende kwa chief tuandikishane. Akipata huyu mtoto ni wake. I think uje sijai kukosea heshima, si ndio? Sasa acha sitaki story mingi na wewe.
Eh, nini?
Unaona venye unasema eti ama ni yako? Nimekwambia tuende DNA. About I'm ready to give out everything. Niko radhi kupoteza kila kitu. Twende DNA.
Okay, ni sawa. Mimi sijakataa. Nimetumia the word assumption, si ni kweli?
Mm.
Lakini hata ikiwa mtoto ni wangu ama si wangu, manzee mi na wewe manzee sahii haiwezi.
Pia mimi na wewe saa hii iwezi. Kwangu pia iwezi.
Na ni nini unasumbua?
Nasumbua juu unauliza unalea mtoto ama ulei?
Mtoto kama ni wangu nitalea obvious.
Kani wako utalea?
Na hii na huo sijui unaitwa dharau sijui.
Mm.
Mtoi kama ni wangu na nimekuwa satisfied ni wangu. Mi mtu kwanza huyu madam akiwa na ball mara ya kwanza, I was a very happy man, kwa mimi sana.
Mm. Mm.
Juu nimetaka kuwanga dad.
Mm.
Dadi mwenye ajiheshimu.
So niwache uongee ama?
Siuache.
So
Mm.
kuna vitu zingine vile zina happen mpaka inakuja na ina wipe ile akili yangu ile ya furaha, inaanza kuleta doubts.
Mm.
Ndio nakwambia mimi na doubt tu them sana.
Mhm.
Unani doubt.
So
Oh, sijakataa Raf, si anani doubt.
Mm.
Nimepatiana tu simple thing. DNA sina kwanga.
DNA iko.
Si kwa hiyo hospitali tunaenda kuna babangu mama mangu hapo ndani.
Hakuna.
Kuna relative wangu hapo ndani. Kuna mwenye anajua hapo ndani. Twendeni DNA. Hivyo tu. Si hata mtu akiwa na ball bado DNA inafanyikanga na inajulikana the reality.
Mm.
Twende DNA juu pia mimi acha nikwambie tu kusema tu ukweli Raf. Si ati ni kumchukia ama nitamchukia ama ni kumdharau nitamdharau.
Mm.
Huh? One thing I know is mimi huyu boy nilimpenda. Na that's why nilivumilia na yeye, nikamwadi kufanyanga job, to do anything. Ndio nini? Mpaka wewe acha nikuulize Raf, unaweza kata kusikiza wazazi wako juu ya mtu?
Ah, wazazi wangu mimi lazima niwasikize. Mimi lazima niwasikize.
Mimi ulisikia hata auntie yangu akisema mpaka akasema nimefika mahali naonyesha wazazi wangu madharau juu ya nini?
Alisema hivyo ya.
Juu ya nini? Alikwambia ni juu ya nini?
Juu ya huyo.
Kama singekuwa nampenda ama ningekuwa namcheza nje, ningefanya hiyo ujinga. Kama ningekuwa na mwanaume mwingine nje venye sasa juu hiyo ndio Kenya analeta sasa anaileta like in public, it's like I have
okay, niko so umegeuka. Okay, ulikuwa umeleta, okay, maybe kuna swali. Ulikuwa umekudu, umekaa mkudu.
Kukamwapi?
Umeita hawa wasee wakamkudu.
Mimi sijawaita. Walitupata kwa barabara na your so-called girlfriend. And hapo ndo penye nilijulia. Kumbe hata mlikuwa na plans.
To make them, hata ungekuja, mimi nilikuambianga kitu moja. If you're tired of me, sit with me down. Eva, you know what? Penye imefikia manze iwe. Na angenielezea, at least angeniambianga, hata ningekuwa na nini Raf, ningejijua na ningejua penye ni place yangu iko. You can imagine your friend, Raf, your friend. Hata ungekuwa na ile heshima.
Rafiki yako ndio anakuwaga mbaya.
Hata Raf, acha tuambiane, unajua si tunatetea, hakuna mwenye nimetetea katikati yao. Kwa hata pia rafiki yangu ana makosa sababu alijua ni nini?
Okay. Ana makosa yote.
Huyu ni mume wangu. Alijua tunakaa okay. Yeye amesema yeye si bwanangu, alijua yeye ni chali yangu, si ndio? Tunakaa naye hao moja and I'm pregnant. Sasa angeniambia like your husband ananidai, venye nilimwambia that day, ungeniambia habi wako ananitaka na mimi penye imefika, ama chali yako ananitaka penye imefika iwe iwezi, wewe fanya hivi, wewe chukua tu badala umie, chukua mirago yako na ufanye nini?
Haiwezi.
Hata siku venye aliniambia, si nilitoka na nikaenda. Hizo vitu si alifanya madharau akatupa nje. Ndio maana yake nimesemaje, alishanidharau ya kutosha, si ndio? Sema na mimi si class yake, in short. Kwetu tumemkataa venye amesema wazazi wangu walimkataa, yes, si ndio? Wazazi wake wangu walimkataa. Mtu hii anasema ana doubt si wake. Twende DNA, akipata mtoto ni wake. Akipata mtoto ni wake, Raf. Si threat. Lakini nasema kila kitu yenye unafanyia mwenzako jua inazunguka.
Okay, mi story mingi hata sijui ni ya nini.
Wewe usijue.
Okay, unaona, okay, tumemzoea na kupayuka, so haina mambo. Lakini mimi kenye naweza sema sasa hii manze, mimi hakuna kenye nataka sasa hivi na huyu dem. It's so unfortunate.
Na sasa bro, umekaa na huyu dem for 5 years. And then nashangaa hapo ukisema alikuwa girlfriend. Ndio, unaweza kuwa girlfriend wa mtu lakini sinasikiaga ikipitaga 6 months huyu anakuwaga sasa kama wife. Alafu sasa huyu, to make the matter worse, ako na mimba, na mimba anasema ni yako. Tukijaribu kurudi nyuma, unasema kuna wakati alikuwa anaenda job usiku. Ulikuwa unaenda job usiku. Sasa hiyo night shift ilikuwa ni job ama ulikuwa unaenda job nyingine?
Sasa unajua anashuku mtu mwenyewe Raf, ha?
Juu huyu ameanza kushuku hapo.
Siwezi toka kwa mlango bila yeye. Anipeleke mpaka kwa gate ya kazi na ananikujia hadi asubuhi. Unataka kuniambia nilitoka after ametoka ndio nimetoka nimeenda.
Hizo ni ushaanza kujitafutia ma excuse, ndio?
Sasa hivi unaweza sema ni excuse, unaweza ruka venye unataka. Mimi uruke usiruke baba. Nimekwambia tutoke hapa. Tunaenda nawe kwa chief. Tuende tuandikishane documents. If the baby is yours, my dear. If the baby is yours. Of which kama ningekuwa najua huyu mtu si wangu, si ningekuwa nilishamaliza hii story. Ningekubali kukupea namba.
Ah, hutaungenipea.
Hawa mademu wanaekeleanga watu. Kubali.
Sasa ni kama amekuwekelea.
Sawa, si nimemwekelea.
Hii
Mbona nimekubali kwenda DNA?
DNA ndio ukweli bro.
Nimemwekelea. Alafu acha nikuulize wewe na akili yako, unaweza ekelea kitu alafu useme muende mprove? Unaweza jaribu?
Huwezi juu kama unajua ni si ya huyu, huwezi enda DNA.
Nimemwambia, si anasema hivyo. Mimi sasa acha tu involve even the government. Nimesema tuende kwa chief, we sign the papers, tuende DNA.
Hiyo ni simple.
Simple.
Labda sasa kama bro hataki hizo story yako.
Mbona naogopa naanza kusema eti wewe mademu uwekeleana, uwekeleana nini?
Ama hautaki responsibilities.
Unaekelewa nini?
si mambo na response. Kwanza mimi unajua kenye nashindwa. Hii ni kitu yenye kwanza tungekaa chini tu sort out. Si amesema pia yeye hataki kunini.
Si yes, nimemalizana na wewe juu siwezi endelea na mtu mwenye jiheshimu.
Amemaliza na story yangu. Hiyo ni kitu simple. Sijui mbona tu. So mbona na mbona unaleta sasa hizo story mingi au unatuleta sijui hawa watu wa nini hapa?
Mimi sijawaleta, nimekwambia walitupata kwa barabara na wakasema ndio kuja.
Sasa mngemalizia na huko barabara. Kwani mimi nilikuwa huko kwa barabara na nyinyi?
Tungemaliziana nini? Na juu sasa nyinyi mkianza mbona mko mnataka kuniambia? Eti excuse hapa ni wazazi wako walikukataa. Juu after wazazi wamekukataa sikukuwa na wewe bado. Sikukaa na wewe.
Mimi siwezi kama nimekataliwa bana.
Umekataliwa na nani? Even my mom, hata mamangu nikaa alikuwa ameona this thing.
Kwanza
Akiniambia you look like a womanizer. Nini ukweli? Maybe hata ndio maana damu yako na mamangu ilikataa kuingiana.
ndio maana si unaona Kama the mom mwenyewe alinijudge before hata ni nini.
Alikuja juu alikuwa ashaona reality. Kama unaweza tembea na best yangu, si hata labda hata sister yangu mdogo akikuja unaweza hadi mrape.
Sasa hizo manini maza kuongea hapa.
You don't respect yourself. Kenye namaanisha ni ujiheshimu. Na nimekuambia si unaona mimi nakaa wewe mwenye unatembea mpaka na mabeshte. Twende DNA. Twende hiyo DNA. Na nimekuambia kupata mtoto ni wako. Bro.
Sasa huyo rafiki yako sasa hizi bro uko na huyo dem.
Mimi nisha move on.
Sha move on. Yenye tuseme huyo dem uko naye.
Si ndio? Nimekwambia nime move on. Kuna dem.
Hata move backwards acha.
Kumaanisha huyo dem vile ile siku tulikuwa na yeye alikuwa anakudanganya hata anaachana na wewe.
Anaweza achana na unacheza.
Kumaanisha
That's ladies. My friend Raf, never trust anyone in this world. Never. Ulisikia akisema nini? Tushaongea hadi na yeye, hadi nimemwambia tunataka tuachane, naweza fanya everything for you. Na unasikia hapa mwingine venye anaongea.
ako pamoja. Na sasa bro, sasa uko sure tu utakuwa na huyo dem utamuoa.
Yeah, wazazi wake okay, wazazi wake washanikubali.
Wewe ushaenda kwa kwao.
Wazazi wa gani? Raf, niko na swali. Ulisikia msichana akisema wamepelekana kwao?
Ah, sikusikia.
Na wewe unasikia wazazi wa gani hapo walipelekwa?
We
Ulisikia kwanza alisema hataki wazazi wafanye nini?
Wajue.
Thank you. Tuendelee. Anajifanya wazimu. Mimi ni wazimu times 10.
Sasa ni wazazi wake wamejua ama ni wewe wazazi wako ndio wamejua, lakini wazazi wa msichana hawajajua.
so msichana alitumia wazazi picha yangu, wazazi wakapiga tick, wakakubaliana nayo.
Mm.
Huyu hata wazazi wake hata huyu kusikia tu jina yangu ilikuwa vita. So ni wapi naenda, nitaka wapi mali sitakikani?
Enda.
So ukaona the best thing ni kuchukua huyo bestie wa huyu uende na yeye, at least akuwe sasa ndo wife wako.
Iko sawa.
Si ungechukua tu msichana mwingine huko nje akiangalau at least huyu hiyo machungu isimwendee huyu.
Hakuna machungu nasikia. Nielee mtoto wake.
Sasa tuseme by mistake huyo tena si okay, si mistake, juu hiyo ni kitu ita happen. Huyo apate ball, huyo bestie wa huyu apate ball. Yeah. Sasa utalea hiyo kweli? Kama hii ndio hiyo umeruka hiyo design.
Mi okay, hakuna nimeleta tu doubt. Hakuna mimba zimeruka ati mi hata si ati responsibility inanishinda. Vile tu pia mi kuna question marks zenye niko nazo. Unaona? Si kwanza nilikwambia mimi nilikuwa nimefurahia sana huyu dem akiwa na ball.
Raf. Raf. Unaona hizo question marks? Mimi nataka kuzitoa.
Sasa hizo question marks zinatolewa na DNA.
Ah, hiyo tu sawa.
Iko tu sawa. Raf, is that a man enough?
So umekuja na huyu jamaa kunijaji ama kuniharibia jina ama
Ba kubali.
Unaona na hapa ni court.
umekuja kuniharibia jina?
Ulijaribia jina the day that you decided to work with my friend. Hapo ndo penye uliharibu jina. Hujui rusha hata miguu. Sasa unishtui. Na nimekwambia tunaenda DNA. See, you have the question marks. I want the DNA.
What happened? Okay, ngoja. What happened? Bro, tuseme vile huyu aliita best wake amsaidie kazi za nyumba. Nini ili happen mpaka ikakupeleka tu kwa huyu rafiki yake ukasema tu huyu ndio nitamchukua instead ya huyu wife wangu?
So unajua kuna vitu zingine siwezi disclose.
So hiyo ilikuwa siri yenu tu nyinyi wawili mkiwa na yeye.
Kuna vitu zingine hadi wewe ni mwanaume huwezi disclose.
Sasa unajua mimi nilikuwa nataka tu nijue. Juu last time nilipata hawa, vile huyu aliniambia kwamba alikuwa aende matanga hiyo siku, alafu besti yake anamsindikiza, alafu sasa arudi kwa nyumba, alale kwa hiyo nyumba, na wewe pia uko ulale tu kwa the same same house, ndio kesho yake uondoke uende. Kumbe kwa chat mko tayari mshaongea na huyo msichana kwamba mna plan, huyu akishaenda zake, nyinyi mbaki kwa nyumba, sasa mpate hiyo freedom.
Kwanza best yake she's more caring kuliko huyu. Huyu kwanza hata ana time. Toka job mara amechoka na dozi sijui nini nini. Hana time yangu. Mimi ninge
So best yake ni caring sana kuliko.
Raf, like,
kabisa.
Raf, unaweza imagine huyu msee kuna time alikuwa amesimamishwa job. That time ndo niliamua kutake part time. Sasa nikaamua kuchukua sasa niongeze kazi ndio at least tufunike nini? Aibu yetu. Watu wasifanye nini?
Wasijue. Nakumbuka hiyo ndio time yenye that a period of 2 months ndio sikuwa na time yake, ndio juu nilikuwa nachukua overtime kazi, unaona? Ndio nini? At least ni msupport ndio watu wasijue nini? Wasijue what is happening. Nikachukua kazi extra, nikaongezea job na nikamuelezea, nikamwambiaje, hii yenye nafanya nikaa sasa wewe mwenyewe ungekuwa nini?
Ningekuwa nafanya.
Ungekuwa kazi. Si ndio? Mimi ilikuwa hata nikilipwa hata bob siwezi kuuza. Ni nini? Acha venye wasichana wanasemanga eti changu ni changu, chake ni chetu. Mimi nilikuwa nikipata do. Babe, auendi job, ndio hizi, we shughulika. Rent, everything, whatever you want to do, you as a man ubakishe pesa yako kwa mfuko nini. Which another care do alikuwa anataka care gani ingine? Raf, nimejisacrifice my life, my everything, mpaka naamua kudisrespect wazazi wangu because of him. Ni care gani ingine? Ni care gani ingine tena? Ni upendo gani ingine tena?
Labda alichoka na wewe, huwezi jua.
Yes, angekuwa si amesema alikuwa ananipenda. Angenikalisha chini. Mi ni mtu mzima. Ama mi si mtu mzima, Raf?
Wewe ni mtu mzima.
That's what hata beshte yangu nilimwambia aje. Makosa yake yenye hata mi simblame alikatiwa. Simblame aliingia box na mblame nini? Hakuniambia. Angenikalisha chini aniambie wazazi wamekataa. Na vile sasa wamekataa, kusema ukweli, hatuwezi kaa pamoja na wazazi wako ufanye nini? Juu Baraka, yes, Baraka hutoka home. And I know that. Si ni ukweli? Angenieka chini aniongeleshe.
Ungekuweka chini.
So imagine, I almost lost my baby because of this nonsense. Then someone is sitting next to me telling me that ati see, hey,
Sasa unajua huyu ashachagua huyo best yako sa and hatuwezi change hiyo.
Jesus. Sina shida.
But sasa kitu muhimu, unajua bro, kitu muhimu yenye umeitiwa hapa ni tu tulikuwa nataka kujua responsibilities ya huyu. Juu saa hizi kurudi kwao, okay, alisema sijui akipigia madhe. Ushapiga madhe vile ulienda kwa auntie?
Tuliongea na simu ya auntie. I'm supposed to go at home and have a meeting with the elders.
Okay. Sawa, hiyo ni pole, ongea na madhe. Now, bro, kitu yenye iko huyu saizi ako kwa auntie. Auntie yake anafanya tu kazi za sijui ni za nyumba ama nini. Na obvious ako karibu. Kama sijakosea ako karibu kwenda kujifungua. Na kama unaweza kubali tu mwende hiyo DNA, mfanyie DNA, mkishafanyia DNA at least tujue baba mtoto ni wewe ama labda alikuwa anakucheza. So from there take the responsibilities. Ndio hatutaki mchukue, achana naye. Ndio tuna hiyo bestie, lakini sasa mtoto, shughulikia mtoto. You ready for DNA?
Yeah. Nilikwambia fiti. Kama mtoi ni wangu, mimi nitachukua responsibilities. Si ni hivyo, short and clear.
Okay.
Yeah.
Sawa, so ndio tujue kweli we have to twende kwa DNA vile umesema, kwanza we involve government, at least tuende kwa chief mwandikishano. Ndio in case mtoto si wake, wewe ndio, na kama mtoto ni wake, yeye ndio sasa atatake hiyo responsibility.
I have mimi ndo najibu mashtaka.
Sawa. I think tumemaliza hiyo kesi, tumwachilie huyu aende tu.
Nitoke naende hata na miguu.
Si ndio?
Yeah.
Eh?
Kwanza hata nashindaniaje kuna step na msee.
Sawa basi, haya, acha tu tubaki na yeye basi. Bro, wewe nitakushtua tu tujue vile tutaenda.
Yeah.
Sasa uko ready kufanya DNA na yeye, si ndio? Things zikienda sawa mimi mtaniambia, ama siku yenye mnafanya DNA at least muniite hata mimi pia nishuhudie.
Mi naweza taka sana ukue juu, acha nikwambie Raf. Unajua hakuna siku mwizi ataipatikana na aseme yeye ni mwizi.
So mimi nitakuwa shahidi at least.
Si ni ukweli? Kuna siku mwizi ashaipatikana akasema ni mwizi.
Ah, ni ngumu, ni ngumu. Mtu anasema tu, "Ah, mimi sijafanya hivyo, mimi sijaiba."
Si unamsikia?
Mwizi atakusaidia kwenda kutafuta hiyo chenye ameiba.
Atakusaidia, si ndio? Huyu mtu umemsikia venye anaongea. Ha? Anaongea. Mtu mwenyewe alikuwa ananipeleka kazini, ananikujia kazini. Rafu, utamcheza saa ngapi? Utakuwa na mwanaume mwingine saa ngapi?
Ah, Okay, hajaipata hata kitu kwa simu yako, kitu kama hiyo?
Hiyo simu yenyewe uliona hadi iko na password?
Haikuwa nayo.
Haina password. Utachezaje mtu simu yenyewe hata hujaweka hadi password?
Ngumu.
Nilikuwa like nimemweka free with my everything. Sasa wewe niambie. Mimi hata nashangaa, nikaa aliniendea Kitui.
So wewe ulikuwa unampenda tu hivi hata kama anakufanyia vitu, wewe ulikuwa unampenda tu.
Raf, nakwambia sikuwa natuma hata bob home. Akikuwa yuko job, mi I'm the man of the house. Hiyo kwa mzuri, unaenda kazi, unachukua hadi part time job, wewe uchoke, umsaidie. Imekuwa nilikuwa nakosa time yake. Sasa kama singekuwa nachukua hiyo part time job, tungekuwa sasa hivi venye anapiga mdomo sahii, venye alikuwa anapiga mdomo hapa angeweza kusurvive. Ukweli binadamu hawana shukrani. Na kuna siku watawahi kuwa na shukrani.
Sawa, wacha tu tutajaribu kutrace hii mambo na DNA. Guys, tumekuwa hapa na ex-husband wa Eva. And wacha tuone tupange hii mambo na DNA. Tumpeleke speed at least waende kwa chief waandikishane, then tuende kwa DNA. Tutawaletea chenye ita happen, tujue mtoto ni wa nani. So thank you so much. Keep subscribing. Msisahau kusubscribe please. Watch and subscribe. Don't leave without subscribing. Thank you so much for watching.